Bonjour partout là où vous êtes, bienvenue encore. Merci d'être avec nous. Asante kwa kukuwa nasi. Leo tunashukuru Mungu tena mahali ametufikisha kwa siku ya leo, kwani kuona unaendelea pumua ni kwa neema ya Mungu. Kwa siku ya leo tuko na wa invité special na leo tunataongelea topic moja mzuri na kila mtu atabarikiwa mahali kwenye huko. Najua kama hii topic inakuangalia, iwe kijana, iwe mzee, iwe msichana, hii sujet inawaangalia, najua itawasaidia sana. Nitakuomba kama ni tour yako ya kwanza uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza wa kufata mavideo yetu online. Kwa hiyo tuko na wa invité special, tutaomba kila mtu kujipresenter, kusema jina na kujipresenter en general giza na napenda. Tutaanzia kwenye kaka hapo.
Kwa majina naitwa Baleke, but naitwa One Day. Ni mkaaji wa hapa Amerika, naishi Fort Worth na ikaa hapa Las Vegas.
Okay, tunashukuru sana One Day. Na kaka hapa.
Asante sana na mimi kunikaribisha katika muda huyu. Na mimi naitwa katika majina yangu naitwa Ramazani, ndo jina langu hilo. Na mimi ni mkaaji tena wa hapa Las Vegas Fort Worth.
Tunashukuru sana kwa kuitika aliko yetu. Tunawashukuru sana. Hivi leo acha tuanze na topic yetu. Kama kawaida watu wenye hawajue, hii ni kipindi Fundisho Letu. Fundisho Letu tunakuwa nafundishana katika maisha yetu ya kila siku ambayo tunaishi hapa duniani. Grace ya hii fundisho yetu tumesaidia watu na mtasaidia wale watu ambao wanatuangalia kwa siku ya leo. Na topic yetu tunataongelea umaskini kwa kijana. Umaskini kwa kijana inatokana na nini? Umaskini kwa kijana inaanza namna gani? Umaskini kwa kijana inaendelea namna gani? Because kijana, wakati uko kijana ni muda wa kujenga fondation yako, kuona namna maisha yako ya kesho itakuwa. Lakini kama uko kijana haujengi fondation yako vizuri, utapata tatizo hapo mbele. Sasa concernant hii topic, eske One Day unaweza tuambia nini yenye inaacha umaskini inakuja sana sana kwa vijana? Ni kitu gani yenye kinaacha sana?
Yeah, kuhusu kijana kuwa maskini wala kuhusu kijana kuwa kusipofocus mu vitu vyake inatokana na kitu kimoja kwanza. Kuwa mvivu maisha. Ndio maskini wa kwanza.
Kukuwa mvivu.
Mvivu maisha. Ndio pako wa vijana wengi wanakuwa wako wanajituma. Lakini pako wengine wengi hawatajituma. Wamoya ni uvivu itawaua, na wengine hawatupi mawazo kwa kutafuta. Banatupa mawazo kwa kurudia tu nyuma, ba focus mu vitu vingine vya dunia, hawata focus mu vitu vya kazi. Jinsi ndabana hapo, a general alikuwa anabana kwanza kubania hapo.
Sasa. So ni kusema genzi One Day amesema kitu ya kwanza yenye inaacha wa vijana wanakuwa umaskini na kuya kwa vijana, kitu ya kwanza yenye ameongelea ni uvivu. Na hiyo uvivu imeacha wa vijana wengi wanarudi nyuma. Kijana una nguvu, una nani, lakini unakuwa na kazi siku moja unaquit. Ukishapata kitu ambayo unatafuta unaquit. Kijana, ni siku yako ya kutafuta, njoo ya kujenga fondation. Maisha yako ya kesho unapasha ianza saa hizi. Kijana na Biblia inasema kijana ni nguvu. Kijana ni nguvu. Mahali kwenye kuna kijana kuna nguvu. Lakini mahali kwenye kuna kijana kukaanza kuwa uregevu hakuna tena nguvu.
Hakuna.
Sasa One Day na hatuenda kwa baba hapa. So hiyo uvivu kwa kijana, kama we ukaanalize vizuri inatokana na nini? Ni nini yenye inapuse sana sana wa vijana kukua wavivu sana?
Wa vijana kuwa wavivu sana, pako kategori mbili zinachagua ndani. Cha kwanza, mimi ni kijana. Tupane kwa mfano mimi mwenyewe. Mimi ni kijana, sina mke, niko kwa familia.
Yes.
Pako wa vijana wenye wanalelewa na familia zao, jinsi na wanavyowabana, jinsi na wanavyokomaa. Cha kwanza, kijana we Wewe mchapakazi, unajitia kwa vitu vya kujitupa kwa vitu vya dunia, unaingia mkipaji kenye hauna. Hiyo inaleta ni uvivu kwanza. Kipaji ukijitupa mu vitu vya kipaji kia hauna, inakurudishia nyuma kuliko utafute mbele kwa uko unaenda.
Kabisa.
Wa kwanza kwanza hapo.
Umegusia kitu.
Na pako aina mbili ya wengine wa vijana wenye wao wako na fikra kutafuta, lakini hawana mawazo ya kufikia kwa hiyo fikra yenye wako watafute ndani. Na wakikuwa hawana ile mawazo ya kusema mimi niko na mawazo ya kutafuta lakini sina gisi. Ile uvivu inawaingia ndani, wanasema acha nikale, lakini hajui kama ile mawazo iko na mkuya, akitafuta mwile mawazo yake atapata njia ya kutoboa, ya kupita juu apate kia kutafuta. Lakini wa vijana wengi wanaona kama sina kitu, sitajitafuta tena. Hiyo ndio nyingine uvivu ya viko.
Kabisa. Vraiment umenisaidia. Kwa kitu yenye umesema imenisaidia na mimi. Kuna kwa wa vijana ambao wanaingia ndani ya karama ama don yenye haiko yao.
Ndio. Haiko ya.
Unaona kijana unajitia mu vitu ya music ya kidunia.
Ndio.
Hauna sauti ya kuimba,
Ndio.
hauna kipawa ya kuimba, ama unajitia mu vitu ya kidunia. Kuko ndani ya dunia hii kuko makarama za mingi ya mingi ya vijana yenyewe wanapenda.
Sana.
Unaona, tunaona ma movie, tunaona mafilme kwenye social media.
Ndio.
Unaona kijana naye anapenda kuwe vile. Unaona ni kuvaa anapenda avae hivi. Wakati anapenda jitransforme vile, anasahau maisha yake ya kesho.
Sawa.
Namna gizi One Day anasema vijana, kila mtu Mungu amemuumba na karama. Lakini unapasha analize. Unasema eske wakati nafanya hiki, eske na gizi unajisikia unakifanya vizuri ama vibaya? Unajua kama eske uko na hii karama uiongezee ama hauna hii karama.
Ndio.
Lakini kama uko nafanya kazi ya Mungu, hata kama hauna kipaji ya kuimba, mimi naweza kuencourager mtu mwenye kunaimba nyimbo za injili za kusifu Mungu, hata kama uko na sauti ya mubaya, lakini kama unapasha, tunasikia maneno inafariji watu katika safari ya kwenda mbingu, hapo ni sawa.
Nisaidie.
Lakini kama unaanza kipaji yako mvitu ya dunia ambayo haipatie nafasi Mungu, siweze kuencourager. Nashukuru sana ndugu One Day kwa pendekezo yako nzuri. Najua hawa watu ama wa vijana ambao wanatuangalia umewasaidia sana. Ni jambo muhimu sana because kijana kama haujue namna yako ya kuanza fondation yako na ukingali mapema inakuwa vigumu.
Sana.
Basi acha tusikie na ndugu tena, jina gani?
Mimi naitwa Kibuga Ramadhani.
Ramazani. Acha tusikie Ramazani naye anashauria wa vijana nini. Karibu Ramazani.
Asante sana kunipatia fursa hii ya muda huyu wa kuweza kuzungumza maneno kama haya ya kuelimishana kimaisha. Ni kweli kama vile mimi baba wa familia, baba wa watoto, kweli jambo tunalolizungumza hapa ni vizuri sana. Naomba mnitekeleze na mnisikilize kwa sababu mimi ni mtu mzima na busara. Tumepitia mengi sana.
Asante.
Fursa kama hizi za hapa duniani. Unaona kama vile vile wa vijana, kwanza sisi kama wazazi, umeshazaa watoto kama watoto watano, watoto wawili, wale watoto unaposha kumjua huyu mtoto anapenda kitu gani.
Ndio kabisa. Ndio.
Ukiona mtoto amekomaa anajishughulisha na mambo ya kuchuuza karanga, waza ya kuchuuza mayai, waza chochote kile, yani huyo mtoto maisha ya kesho atafanyikiwa, atafaulu. Lakini ukiona mtoto anaikalia mambo ya vikundi vikundi, yani ujue huyo mtoto atakuja kufeli siku zitapokuwa mbele.
Kabisa.
Kwa hivyo sasa kitu naweza tukaelimishana sisi wote. Kwanza unapopata kazi, unganganie ile kazi yako.
Gangania kazi.
Unganganie kazi.
Yes.
Kwa sababu ile kazi yako ndio kuna milango yako. Na kitabu kia Mungu kinasema tafuteni mtapewa, mtafuteni mtapata.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo kama vile mzazi kabisa Maisha ya zama hizi. Maisha ya zama hizi tunazubaa sana. Tunazubaa sana. Hata na vile vile sisi wababa, wazee, hatuambilii hawa vijana wetu ambao wana chupuko ya kutafuta maisha. Unapopata kazi uing'ang'anie. Kwa sababu ile kazi yako kuna faida kubwa kule, utapata marafiki, utapenda kazi na marafiki vile vile lazima uwe nao karibu. Kwa sababu sio lazima ujibanebane wewe mwenyewe, ni lazima uwe na marafiki, kwa sababu ukishakuwa na marafiki kuna ambaye utakayosikia ambaye atakuelekeza kwa mambo ya kutafuta kazi. Kazi ndio msingi wa maisha. Kwa hiyo asante sana, nimeshukuru sana kwa kunikaribisha. Hayo ndo nilikuwa nayo. Mungu awabariki.
Asante sana Ramazani, umeongea kitu ya muhimu sana na kitu ya maana. Wakati kuko namna gizi umeanza, wakati una watoto, unaangalia mtoto iko na geste ama iko na nani ya mmoja anapigania kuzisha karanga, mwingine anapigania kwenda ikaa na wengine kufanya vitu vyake. So hao watoto wawili, unaona huyu anawazia maisha yake, anawazia namna ya kuendelea, tandis que huyu mwingine anacheza na wenzake, anaendelea na wenzake, haoni maisha yake ya kesho. So anajua mzazi yangu atanipigania. Na kuko niko na swali sasa yenyewe nitakuuliza hapo. Kama nyinyi wazazi, kuko kitu ambayo na nyinyi wazazi mnaingiza kwa watoto, mnaacha watoto wanakuwa walezi ama watoto wanakuwa waparesseux. So mtoto unampatia kila kitu, kila kitu. Mtoto ameeneza miaka, ameshaeneza miaka 18, ameshaeneza 20. Hata kama unawezi muuzia kila kitu, lakini kama si nyinyi wazazi, tufundishe watoto kujitegemea kwanza ke, eh? Ndio, hata kama unawezi msaidia na kila kitu, eh? Ufanye ka geste, hata kama mwambie fanya hivi utapata pesa, fanya hivi, lakini umuoriente mu sens ya mzuri.
Ndio niko sawa.
Lakini wakati wazazi mnatupatia kila kitu ambayo tunawaomba, tunazania maisha yetu itaendelea tu hivyo. Wakati nyinyi mnazeeka, mnaendelea. So wakati na sisi tunakuwa wakubwa, kwani hatukufundishiwa na tukiwa watoto kujitegemea, inakuwa vigumu kwetu. Ni nini ambayo unapasha shauria wazazi wenyewe uko kama hivyo, ambao wanategemea watoto, wanapatia kila, hawafundishi watoto namna nao ya kujitegemea? Kwani nakumbuka walikuwa wanatufundishaka pahali nikupatie samaki, ni vizuri nikufundishe namna nini ya kuloba hiyo samaki, kesho na wewe ujilobee. Sasa kama mzazi ananipatia kila kitu, lakini hanifundishe namna na mimi ya kutegemea familia yangu, so hapo kuko shida. Ndio maana unaona wa vijana wengi wanateseka sababu ya hiyo jambo. Ni nini ambayo unapasha shauria wazazi kama hao?
Asante sana. Kwa kweli unajua kwamba wazazi wenzangu ambao mnanitekeleza na kunisikiliza, kwa kweli sisi kama vile wazazi tunajitahidi kufanya nguvu zote, lakini sana sana kuna baadhi wengi wazazi wanapopata kitu hawataki kushirikisha watoto zao.
Yes.
Hikyo ndo sana sana ndo kinaleta maradhi makubwa. Unakutana mtoto leo iko barabarani, baba yake ni fundi cherehani, weza ni shoferi wa gari, anaendesha gari, lakini kusema sasa mzazi amuoneshe naye jinsi ya kuendesha ile gari, inakuwa kama vile mtoto akimsogelea anamwambia mtoto, wewe siku mingi unatembea, hautaki kunifata wewe. Unakutana na sisi wazazi hatutaki kuwa karibu na watoto. Lakini mtoto mwenye busara naye, kama vile mtoto wa kike, kama vile mtoto wa kiume, anapasha kufata baba yake. Mahali pale anapokwenda ni lazima awe pamoja naye. Kwa sababu mtoto wa mwanaume wa kiume anapasha kufundisha na baba zake. Lakini sasa zama hizi, hizi zama tulizokuwa nazo, mambo yamebadilika. Unakutana watoto tena hawana tena ile moyo ya kupenda wazazi, kutokana mtoto anapoambiwa kitu leo, unakutana Anamkasirikisha baba yake, mzazi wake. Unakutana na mzazi tena anakuwa na moyo mgumu tena mbele katika wale watoto wake. Lakini sasa kama gisi sisi wazazi tunakuwa na moyo wa huruma sana.
Yes.
Mtoto ambaye atakayemuona yeye anampenda mzazi ni yule yule mtoto atakayemuona anafanya mzazi anafanya kitu na yeye anakufata, ule ndio unapaswa kuambatana naye, kwa sababu huyo mtoto atapata baraka na atakuwa na maisha mazuri na marafiki, na atawapata kupitia ile njia ya kunyenyekea mbele ya baba yake.
Asante kabisa.
Ile ndio neno.
Tunashukuru sana, asante. Nikizani mumesikia wandugu ambao mnatutazama. Kama wewe ni mzazi, najua ndio maana tulisema tangu wakati tulianza video, iwe mzazi, iwe kijana, iwe msichana, hii topic inakuangalia. So wazazi, kama una watoto, ndio umpende mtoto wako, lakini fundisha mtoto wako maisha yake ya kesho. Ikiwa uko Afrika, ikiwa uko Amerika, so tunakuomba kuweza kuprepare mtoto. Kuprepare mtoto haiko tu kumtuma shule. Kuprepare mtoto, unaweza mprepare ndio kumtuma shule, naye ni kitu ya maana. Na wakati iko nyumbani, kama ni msichana, mfundishe makazi ya nyumbani, namna ya kupiga, namna ya kufanya kitu. Surtout wazazi hapa Amerika, unaona uko na msichana ashaeneza 18, lakini msichana hawezi hata kupiga kusonga ugali. Hawezi weza hata kupiga nini. Hiyo haiko education yetu kuwapatia watoto. Unakutana wakati huyo msichana wako anaolewa, anaenda munyumba, anashindwana na mume wake sababu haukumfunza. Ni vizuri wazazi tusaidie watoto, tuprepare watoto wetu ili maisha yao ikue vizuri. Ikiwa baba, ongea na kijana wako, ikiwa mama, ongea na msichana wako na itabarikiwa. So, najua.
Nimalizie kwa swali. Ni kingine nitafuta ni shauri sisi wa vijana, mimi ni kijana, sijaoa. Yeah. Sisi wa vijana wetu tulifika huku tunabana ngambo hapa huku kwetu petuko na ngambo ya Afrika na bana generale, tusigusi watu wala sisemi kwa mtu hapana. Unaona kijana ukikosha pata, usisahau mzazi wako alikufundisha na usisahau mzazi wako alikuvukisha.
Yes.
Tuwe tunakumbuka kulea wazazi yetu nasi. Hata kama sisi wamoja, hii naibana kama kwa kusema kama kusaidia wakati tushapata wa vijana. Kwa sababu wazazi yetu walitutoa mbali. Swat walitusupport kwa vitu juu ufike kulengo yako.
Yes.
Swat hata kama hakuna mtu anakupatia support. Kumbuka kama mzazi ni mzazi wako, mpe support wakati ushakuwa na kitu. Tulifika huku, ukipata kitu ushakuwa mimi njoo mimi, unaingia mlevu kisiku ibana topic ya kusema kama mtu ashaanza kujituma mdonya ana. Ushakuwa msanii, nyumbani kwenyu usaidii kitu, mama yako anakuangalia tu kwa macho na uko na pesa, lakini haukumbuki kama mama alikusupport kwa kufika. Ndio nawapatia shauri, msijibane wastari kwa wazazi yetu ya tuzaa, bali muwasaidie na muwe karibu nao. Usijifikiri kupata njoo utupe familia yako. Bali pata na ujenge familia yako iwe sawa, na ndio shauri yangu ya mwisho kwa vijana hivi.
Shauri nzuri, shauri sana. Mzazi hakuna kama mzazi. Mzazi yeyote, akuwe mfupi, akuwe maskini, akuwe alienda kushule, akuwe hakwenda shule. Mzazi amefanya mwa yote namna ulipo. Kwenye ufikie ni grace ya mzazi. Because wakati ulizaliwa angependa, angekupatia kitu kibao na kufa kwa kusema usimtese. Ametake care yako. Ukuwe Afrika, ukuwe Amerika, tegemea mzazi yako namna genzi Mande amesema. Vraiment tunashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa kuitika aliko yetu. Basi isikuwa ya kwanza ya kuleta topic hapa kwenye YouTube channel yetu. Kama uko na sujet yenye unapenda tuongelee, utucommunique tuweze kuschedule comme ça tuweze saidia watu kwa maisha yetu ya kila siku. Hii maneno yenye natoka ongea ndugu yangu, kaka yangu, itasaidia. Itasaidia wa vijana, itasaidia wazazi, itasaidia watu wengi. Na ndio maana mimi nasema haiko tu kuhubiri ndio kusaidia watu. Mahubiri ni ya mzuri na fundisho ni ya mzuri kuelekeza watu.
Hapa mko sawa wenyewe mna contribue kitu ndani ya société. Basi Mungu awabariki. Asante kwa kukuja.
Na sisi tunashukuru Mungu kutupokea kabisa.
Asante kwa kukuja.
Asante sana na wewe pia.
Tunasema asante kabisa kutupatia muda wako.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Okay, asante.
Uzidi kuwa na hiyo roho.